Huku Wakenya wakijiandaa kuhamia katika bima ya matibabu ya SHA, viongozi na wa kidini jijini Nairobi wameandaa kambi ya afya bila malipo katika maadhimisho ya mwezi wa kuzaliwa kwa Mtume Muhammad. Usimamizi wa msikiti wa Al Huda South B umetaja huduma za afya kama mojawapo ya njia za kusherehekea tukio hilo muhimu. Kambi hiyo inalenga kuwasaidia wakazi wa Nairobi ambao wamekumbwa na changamoto za kupata huduma za afya. Huduma zinatolewa zilijumuisha matibabu ya magonjwa ya kupuuzwa kama vile uchunguzi wa saratani ya mlango wa uzazi na matiti pamoja na huduma za meno.
Waislamu na wengine sio Waislamu. Nashukuru sana, hii kazi ni muhimu sana kwa sababu watu wengi wanatembea na ugonjwa, hawajui kama ni mgonjwa. Na hapa sasa unafanya medical check free. Ukienda hospitali ni gharama 3,000, 2,000. Hapa wamekuja madaktari ambao ni madaktari wakubwa.
We also provide health awareness on the major issues affecting the community. And part of this program that the association is coming through is what we called a Lifesavers program. Lifesavers basically will teach people in the most basic language life-saving skills.
Nimesaidika, nimeleta mamangu kutoka Tanzania akatibiwa, nilimpigia simu jana akaja asubuhi, na imesaidia sana mamangu madawa, na anakuaga na hips replacement, amepewa madawa vizuri na nashukuru sana.